Unaweza kuchagua mwanamume kuwa mkatili kwako au hakuheshimu kwa kujua thamani yako kwanza. Matatizo mengi katika mahusiano hayatokani na ukatili wa wanaume, bali uvumilivu wa wanawake. Si kama nataka kuwalaumu, lakini kila ukiongea na mwanamke ambaye anapitia mateso fulani katika mahusiano yake, atakwambia kuwa mateso haya yalianza taratibu. Sijawahi kukutana na mwanamke ambaye alitongozwa siku hizi au siku hiyo hiyo na kesho yake kuanza kupigwa. Wengi stori zao huanza, alinikataza kuongea na fulani, alikuwa hataki nitoke na marafiki zangu, alikuwa akifuatilia simu yangu, alikuwa akipenda kunitukana na kuongea kwa dharau, alianza kutokunipa matumizi, alikuwa hapigi simu, alikuwa ananuna kila siku, alikuwa hataki kuhudumia familia, alikuwa ananitukana mara kwa mara. Ndiyo matatizo mengi huanzia hivi. Katika hatua za awali, wanawake wengi huvumilia na kuona kama ni kitu cha kawaida. Kuna misemo miwili ambayo wanawake wengi huitumia, na kama ushaanza kutumia mmoja wao, basi jua kuwa kuna matatizo kwenye mahusiano yako. Wanaume wote ndio walivyo, na akinioa atabadilika. Hii ni misemo ambayo wanawake wengi hutumia katika kujifariji na mateso. Wanawake wengi huvumilia wakiamini kuwa waume zao wakiwaoa au baada ya kupata watoto watabadilika, lakini pia kuvumilia wakiamini kuwa wanaume wote wako hivyo hivyo na hakuna namna ya kubadilika. Wanawaza, nitaacha wangapi na nitaachwa na wangapi, nitaachana na wangapi. Yote haya hukuza tatizo badala ya kutatua tatizo. Katika kuvumilia hivi, wanasahau kitu kimoja: wanaume wana akili kuliko wao. Dada zangu, mnasahau kuwa pamoja na kuwa mwanamume anakupiga na kukunyanyasa, lakini ana akili. Mambo yote anayoyafanya ni kwa kuwa anavumilia. Hii ndiyo maana kila unavyozidi kuvumilia ndivyo anavyozidi kuongeza dozi ya manyanyaso. Binafsi sijui wewe, lakini mimi sijawahi kuona mwanamume kabadilika kwa kuwa tu mwanamke ni mvumilivu. Hubadilika kwa sababu zake na si sababu za uvumilivu. Mwanamume akishakuona unavumilia, basi huendelea kukunyanyasa, lakini kama akijua kuwa mke wangu au mpenzi wangu hawezi kuvumilia ujinga wangu, kwa kuwa ana akili, basi ataangalia. Kama anakupenda, basi atabadilika, hata kuletea ujinga tena. Lakini kama hakupendi, basi atakuacha. Najua dada zangu mnaogopa sana kuachwa, hasa mkikumbuka kale msemo mnakojiambia kuwa wanaume wote wako hivyo. Lakini kiuhalisia ni bora kuachwa kuliko kuishi na mwanamume ambaye hakupendi. Mateso yake ni makubwa, ila naamini kama nakupenda basi atabadilika, kama ukiamua kuwa wewe huwezi kuvumilia mateso, kama akitambua au ukitambua thamani yako mapema. Mwanamke una nafasi mbili za kubadilisha mwanamume anayekupenda kwa urahisi. Nafasi ya kwanza ni katika mahusiano ya kawaida, na nafasi ya pili ni katika mwanzo wa ndoa yenu. Ukishachelewa kuzitumia nafasi hizi mbili, inakuwa ngumu kidogo kubadilika au kumbadilisha, kwani wakishakuja watoto basi huwatumia kukuumiza na kukushikilia, ingawa bado unaweza kufanya hivyo ukiamua. Kama uko katika mahusiano ya kawaida tu au ni mke wa mtu tayari, angalia ni jinsi gani unaweza kubadilika au kumbadilisha mwenzi wako. Using'ang'anie tu kwamba kwa sababu mnapendana au unampenda basi wewe ukabidi uvumilie. Uvumilivu una mwisho. Angalia thamani yako na jipende wewe kama wewe. Usitamani mtu mwingine aweze kukufuata wewe au aendelee kukuumiza wewe. Basi tutaendelea kusubscribe katika page yetu hii ili uweze kupata darasa zaidi siku hadi siku zinavyozidi kwenda mbele. Naomba usisahau kusubscribe kwa sababu hili ni darasa linalokusababisha wewe upate somo la kila siku. Naomba subscribe hapo chini, na kama una maoni, mawazo, naomba usisahau kusubscribe na kunitumia hapo kwenye comments. Unaweza uka comments ukaniambia, Brother Makayula, hapa kuna jambo moja mbili tatu, au katika darasa linalofuata tuzungumzie hili au lile. Haya ni maelezo ambayo tunahitaji tujifunze sisi kwa sisi, tupeane darasa, ujuzi na mambo mbalimbali katika maisha yetu ya wanandoa. Basi ningependa tukubaliane hili wote na tujue kwamba maisha ni mabadiliko na sisi tunahitaji kubadilika. Asante